Sisi ambao walitamani kupata neema ya kuwa hai kwa siku ya leo, lakini hawakuipata. Kuona sie Mungu ametuneemisha, ni wajibu wetu tumpatie sifa, na tuko na devoir ya kumuabudu kila siku itao leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kutuchunga kila siku, iko mwema kwetu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa majambazi ambao waliingia nyumbani wakaporapora vitu fulani, lakini Mungu akatuchunga, akatuchungia uhai wetu na hadi leo, na mpaka kama tunafika muda huu ni kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumpatie zile sifa. Chapa tena makofi mengine kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijue naitwa mtoto wa Mungu Clovis Kulondwa kutoka Wije Msepaki Tabernacle Funu B, na tunamshukuru Mungu ambaye amefanya tuwe tena hapa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Wababe ambao wanaingia leo hawakuingia kama mjuma. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumzia siku ya leo neno ambayo inasema upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia aliye karibu yako, amri kubwa ni upendo. Kwa hiyo katika upendo utakaozungumzia tutasoma katika kitabu cha Yohana sura 15 mstari wake wa 12. Yohana 15 mstari wake wa 12. Biblia inasema hivi, tusome katika jina la Yesu. Tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. Tusome katika jina la Yesu. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna aliye na upendo. Tutazungumzia juu ya upendo, na katika hii upendo tutaona upendo tatu ambazo tutazizungumzia kwa muda huu. Tutazungumzia juu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, upendo wa mwanadamu kwa Mungu, na upendo wa mwanadamu kwa mwenzake mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu, upendo wa mwanadamu kwa Mungu, na upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ndio upendo ambayo haina mipaka katika upendo zote ambazo tunazisikia. Maana hii upendo inaendelea kudhihirika kwetu kila saa na kila dakika na kila muda, kwa wakati wote, kwa circumstances zote, kwa saa zote. Hii upendo yote inaonekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu, sio kwamba wakati tunaokoka tu. Yesu alipotupenda hakutupenda na tulishaokoka, alitupenda na tungaliki dhambini. Alafu upendo ambayo alikuwa nayo juu yetu haikumruhusu atuache tubaki tunatesekea kule dhambini, ikamsukuma akuje atuokoe, atutoe katika ile minyororo na katika zile kamba za dhambi zilizotufunga. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme Mungu akaupenda ulimwengu. Wakati Mungu alipopenda ulimwengu, aseme hata akamtoa mwana wake wa pekee. Ila neno hata inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wakati upendo ilikuwa mingi sana, upendo wa Mungu kwetu ilikuwa mingi sana, akatupenda sana, akajiuliza, hao watu wenye mimi napenda na wafanyizia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Atutoe katika dhambi, na akafanya kitu kupitia ile upendo, akakubali kumtoa mwana wake wa pekee, akatoa uhai wake ili aje kwetu, akuje atufilie, Bila alama. Hakuna upendo bila alama. Hakuna mtu anayekuambia mimi nakupenda na akuoneshe alama ya upendo wake. Sasa Mungu naye alipotupenda akatuonesha alama, na alama ile ndio ile kufa kwake. Wakati alipopigwa, wakati alipoteseka, ndipo pale na sisi tulipookolewa. Ile kuteseka kwa ajili yetu ndio alama ya upendo wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni alama kubwa sana, haikutoshea pale. Ile alama haiko tu moyo yenye Mungu anaendelea kufanya kwetu. Kila siku itwayo leo anatuonesha alama ya upendo wake. Lakini parmi zile maalama, alama kubwa ni ile aliyofanya pale Golgotha, kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Alafu baada ya ile akaendelea kutuonesha alama ya upendo wake kila siku itwayo leo. Ile kulala jana na kulamuka leo ni alama ya upendo wa Mungu. Mungu alisha kuonesha ke anakupenda. Sababu kuna wale wenyewe walilala na hawakuamka. Sasa wewe Mungu anaendelea kuonesha upendo, anakupatia tena neema, unaamka. Ile kutoka kwako na kufika hapa ni alama ya upendo wa Mungu. Kama anatoka tu nje, anakuala, anaanguka na anakufa pale pale. Lakini tu Mungu anakulinda, pamoja unavuka mabarabara, unafika hapa, wengine wanatembea ndani ya magaa, hawagongewe, hawafanyi aksida, mpaka unafika hapa, ni alama ya upendo wa Mungu. Ile pumuzi uko unapumua ni alama ya upendo wa Mungu. Sababu akipenda ataifinya tu na unaishi. Ni kusema mwanadamu anatakiwa kuwe na sifu Mungu saa yote, kwa sababu kwa saa yote Mungu anaendelea kuonesha upendo wake kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wote Mungu anatuonesha upendo wake. Na ingekuwa mwanadamu anakuwa rekonesha kama kila siku mtu hawezi leo na ashukuru Mungu wala atoe sadaka shukrani, anaambia Mungu, kwenye unanitendeaka uko tu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele kwanza tafakari mateso ya Yesu. Unaanza kwanza aliacheka nini mbinguni kusudi akuye juu yangu mie. Na unajiuliza kwanza wewe uko nani? Hauna hata valere ya mingi tena tuma hata hauna hata valere tena tuma hata chef de quartier na hata chef de quartier juu wamtie mprizo juu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna hata nyumba 10 mwateza ichika afungiwe juu Mungu mweko mprizo, wala hata wa 10 bafunguliwe, hakuna. Lakini Yesu anashinda bale bote. Yeye mfalme wa wafalme. Kujutiwa, akaacha kuitiwa Bwana, akaacha kuitiwa mtakatifu, akaacha ile maheshima yote na ile magrade yote, akakuja kusudi akufe kwa ajili yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kaonesha alama ya upendo wake kwetu. Kisi alama ya upendo wake kwetu ni mwingi sana, kwa sababu kila siku anatuonesha namna gani anatupenda. Na niseme ya kwamba upendo wa Mungu hauna mipaka. Anatupenda na haezi kutuachilia. Mwanadamu yeye anaweza kukupenda, lakini kutakuwa wakati yenye tafika na ile upendo inafanya nini? Inaisha. Lakini Yesu yeye anapokupenda, uwe katika shida, katika raha, katika magumu, katika mazuri, katika maisha na kukufa, iko tu pamoja na wewe, kwa sababu lakini ukiingia tu mshida, hata ulikuwa na marafiki 10, utaona wakiana tu wawili, wengine wote wanapotea, kila mtu anaenda lwake. Maana ni kusema kulikuwa katikati ya wale marafiki wale ambao walikuwa nakupenda kwa faida, walikupenda sababu walitarajia kitu fulani kutoka kwako. Sasa Yesu yeye kama unampenda, Iko na wewe, anakusaidia kusudi utoke katika shida. Kuko étape mbili zenye mwanadamu burafiki yake na wengine, hata ukuwa na barafiki ba mingi, ba mingi wanakimbiaka wakati wa shida na wakati wa kufa. Wakati wa shida, hata ulikuwa na rafiki wae, bote watakimbia. Na wakati wa kukufa, hata kuwe nani, hata mke wako mwenye alikuwa anapenda sana atalialia tu pale na vinaisha, me hakuna upendo naisha. Na nikasema humu msiku mjuma kwamba wakati ulikuwa na rafiki wa dunia kisha ukufa, ule rafiki yako akikulota tu anaenda kwa mchungaji wa muombee, bakemee pepo ya makaburini yenye naanza kumshambulia. Na ulikuwa rafiki yake, meleo nageuka nini? Pepo ya makaburini. Sababu tena hauko hai, hakuna ushirikiano kati ya aliye hai na ule mwenye alishafanya nini? Alishakufa. Pale hauko tena rafiki yake. Lakini Yesu yeye, wakati alikupenda na wewe ulimpenda, hata ukikufa atakusindikiza tu kule kaburini. Atachukua mwili wako, anaichunga na anachukua malaika wanailinda, na anachukua roho yako uzima wa milele. Maana upendo wake haina mipaka. Katika wakati wote unaofaa na usiofaa, upendo wake unaonekana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaonekana kwetu. Kulikuwa mama mwenye alikuwa anapenda mume wake sana. Alikuwa anampenda sana kabisa, nyumba yao walikuwa wanapendana mpaka Mungu naye akakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ile nyumba ilikuwa nyumba ya usheri. Walikuwa wanapendana sana, kuheshimiana sana. Inafika wakati bwana anakufa. Wakati bwana anakufa, bibi akalia. Akalia sana. Si huzuni moyoni mwake. Baada zika. Isha kuangalia kama kulaga maiti, kama kumwangalia mwisho. Watu wanapita wanaangalia, bashangazi, bayomba, wale wote wazazi. Saa ya bibi sasa. Sana muangalia na kumbuka vyote, analia, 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 analia. Eresma. Serikali bwanake ilikuwa ya kabambi. Na kulikuwa nafasi ya mtu mmoja. Bakamwambia bibi, ingia tu pale pembeni yake. Ukiwa unamuona kila siku, asubuhi, magharibi, mchana, saa yote ukuwe naye. Machozi kakauka. Miguu ikasema kumbe naweza tembea. Akaanza enda nyuma nyuma, anataka wataka niweka wanichemu kinguvu. Hakukumbuka tena usheria ya nyumba, hakukumbuka tena upendo, hakukumbuka tena vile vyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Vile vyote, lakini Yesu yeye hana mipaka. Sanani utapenda sana kati ya mtu mwenye upendo yake iko na mipaka kwako na mwenye upendo yake haina mipaka. Unapaswa penda mwenye kupenda hata milele. Upendo yake yeye haina mipaka. Lakini tatizo ni kwamba hatupendi Yesu. Tunafuatana na wale ambao wanatupenda kwa muda na tunaachana yule ambaye anatupenda hata milele. Yule ambaye anatuonyesha alama ya upendo wake kila siku itwayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku anaendelea kutuonyesha kama anatupenda. Anaonyesha ile alama. Sababu nilisema hakuna upendo bila nini? Bila alama. Hautaambia mwenzako unampenda na wakati hauonyeshi alama ya ule upendo. Kama unapenda jirani yako, lazima udhihirishe ile upendo. Sababu katika siku hizi upendo ya kinywa haina maana, lakini upendo iko katika matendo. Upendo iko katika kusema ndafanyia hivi, lakini anaonesha. Yeye anaonyesha upendo wake katika yale anayotutendea. Na wewe kama unapenda jirani yako, muoneshe kwa matendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu upendo ya mkinywa ni kujipendekeza tu, lakini haupendi mwenzako. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa Mungu ni mkubwa kwetu. Upendo wa pili ni upendo wa Sana. Yeye mtu wa kwanza kanisani, milima anapanda kwa naomba, anashuka, vipindi ya maombi anafanya, iko anatafuta Mungu. Mesha Mungu atamtendea. Vile yote vinaisha. Siku nawaambia sema tuko na mkutano, nakwambia na sisi tuko na reunion kukazi. Tuko na reunion na ile reunion malheureusement itatire siku zenye mkutano itatire. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko na mavisitere walitokea kuna kule, sitaonekana, mtuchukulie sisi wadhaifu. Mesa ulikuwa na magumu, watu walikuwa wanachukulia wadhaifu. Juu Mungu anakubariki, wewe ndio unakuwa mdhaifu wa kuchukuliwa. Na ile inakuwa chanzo cha wengi sana kubakia katika shida na matatizo. Sababu Mungu anapotazama, nikibariki huyu mtu ananiacha, na nikimwacha ananifuata. Sasa nafanya vyaye, Mungu anakuacha. Na unaikemea mapepo, unasema katika jina la Yesu, bali niroga bacho, kumbe wewe peke ndio mlozi wa maisha yako. Watu wako na fungulo na watu wako na baraka. Mungu anapokubariki unamwacha, na anapokuacha ndio unamfuata. Na pale Mungu anaona bora tu nimwache abakie tu kunifuata, nisimubariki kusudi asiniache tena. Na pale unabakia katika mateso, katika ukosefu, katika masikini, na uko unadhania Mungu asikiaje, kumbe wewe peke ndio ulijiletea vile vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukijifunza kumpenda Mungu kama jinsi anavyotupenda itakuwa vizuri sana. Asitupende tu, lakini si tumpende. Kwanza Mungu ndio tungepaswa tupende sana, tena sana kwa yale yenye anatendaka. Lakini sababu ndani yetu ika hata kwa wenzetu na tunaionyesha hata kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wewe mwenye unakuwa mkamilifu kwa kazi ya Mungu, usiache. Juu mwenye atasema vile walihubiri vile mkanisa. Bado wakikuwa naniona tena mimi naendelea kwa ukamilifu yangu, batasema sema juu niko na shida. Kumbe na mimi tu niache basi jue kama niko na shida. Nilikuwa tunapana mfano ya watu wa dunia ya siku ya leo. Lakini wewe mwenye unaendelea tu kumpenda Mungu kwa wakati unaofaa na usiofaa, wewe uendeleze vile, sababu mwisho wa ile ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpende Mungu kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa, kwa wakati wa mazuri, kwa wakati wa mabaya, kwa wakati wa kucheka, kwa wakati wa kulia, kwa wakati wote tumpende tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu hata umwache, usimusifu, usimwabudu, yeko tu Mungu na ataabudiwa tu. Mungu anakuwa tu shefu. Tena hangaiki yake mtu. Hata wache kuabudu Mungu hata hangaiki. Hata jiuzi asa fulani nakatala kuniabudu. Ah ah. Wote si na nasikia tu anaendelea tu kunenepa tu. Anaendelea tu kuvimba tu na hata hangaikia yako. Na wewe ukajisumbua, unawazia kuna mkomesha, kumbe hakuhangaikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata ukataka kumsifu, macho yako pale itamsifu, miti nao tu itamsifu, ndege nazo tu zitamsifu, kila kitu kitamsifu, jiko tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafunze kuonesha upendo wetu kwa Mungu kila siku itaoleo. Alafu upendo sasa ya tatu ambao ni upendo ya mwanadamu kwa mwingine. Na hii ndiyo amri kubwa ambayo Yesu alituachia hapa duniani. Akaacha anasema ya kwamba mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia amri mbili zilizo kubwa zote ni upendo. Amri ya kwanza, tumpende Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zote, kwa roho yetu yote. Lakini ya pili, tupende jirani yetu kama vile tunavyojipenda wenyewe. Yesu anapenda jirani yako jinsi unajipendaka. Ni kusema kama unapenda usape, naye asape. Kama unataka kule mzuri, naye akule mzuri. Lakini kwa siku za leo ilishakuwa contraire na neno. Watu wanaanza kwenda njoo yeye asape, mwingine asivae vizuri. Yeye akule mzuri, mwingine akule vibaya. Yeye afurahi, mwingine ateseke. Furaha ya mwingine njoo huzuni ya mwingine njoo furaha yake. Lakini ile Ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba huzuni ya mwingine na wewe kwa huzuni yako. Uone jirani yako bora kuliko wewe. Ile ndio ni Mungu anatafuta katika kanisa, lakini haiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Aseme tupendane kama vile Kristo alivyotupenda. Upendo wa mtu kwa mtu. Hii upendo ndio inaletaka maendeleo. Hii upendo ndio inaletaka umoja. Unajua wakati mnapendana pale kunakuwa directement na umoja. Mumoja akileta idée, kila mtu ataikubali sababu anampenda, na wakati wanaikubali pale kutakuwa na umoja. Na wakati tunasema tufanye sasa hivi juu ya ile idée, kila mtu atakubali sababu naye alikubali ile idée. Nikupe mfano, baraza zinapokaa wanaongea, kama baraza wanapendana, wanafurahiana, mchungaji akitoa idée, kila pasteri ataikubali sababu kila pasteri anapenda mchungaji. Lakini wakati kuna wale ambao wako ndani yao na maroho za chuki, hawatakubali ile idée, na pale hakutakuwa tena umoja. Na wakati watu wanakubaliana, wanasema ndio, umoja inakuwa déjà. Sasa wanakia wanaambia kanisa, tuliona hivi na hivi na hivi. Kanisa nao juu ya upendo iliyo ndani yao wanasema ndio, tunakubali. Sasa kanisa nakubali, umoja inaongezeka. Wakati wa baraza tasema kwa ile idée tuchangie hivi, tucotiser hivi, kila mtu atacotiser kwa sababu naye alikuwa d'accord na idée yenye ililetewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nini lizala vile vyote? Upendo. Na baada ya kukua d'accord, inaleta maendeleo na inaleta kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani upendo ndio inaletaka maendeleo. Upendo ndio inaletaka kuendelea mbele. Lakini kama hatuna upendo ndani mwetu, hakuna kuendelea. Kama hatuna upendo ndani mwetu, sababu tuko tu tunachukiana, tuko tu tunachukiana, na Mungu anabakia kiti cha enzi na hakuna kuendelea, hakuna kuendelea mbele kiroho kama vile kimwili, sababu ya chuki zinazokaa ndani yetu. Ambia je karibu yako, ondoa chuki. Tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kanisa linakosana na upendo, hakuna kuingia mbinguni. Kwa sababu wakati unakosana na upendo ndani mwako, ni kusema unavunja amri iliyo kubwa sana. Wakati Yesu anaweka amri, ni kusema atakayetii ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, ambaye hatatii hataingia. Wakati hauna upendo ndani yako, hakuna entrée, hauna access ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini wakati ndani mwako unajaa na upendo, hapo ndipo unaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo. Wakati unajaa na upendo ndio unaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na upendo ambao tunatakiwa tuwe nao usiwe upendo wa unafiki. Unapenda mwenzako, unamuonesha sai kama vile unampenda, unamfurahia, lakini saa anatoka mbele yako unasikia kinyongo ndani yako. Wakati anatoka mbele yako unasikia unaanza kumteta ndani yako, huyu mtu angetoka hata dunia. Ile ni upendo ya unafiki. Na wakati unakuwa mnafiki, unakuwa mbaya sana kuliko hata mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnafiki ndio mbaya sana kuliko mchawi. Sababu mchawi ama adui, utajua kama huyu ni adui yangu na utajua kujichunga naye. Mimi mnashirikishana kwa masiri zenu, lakini baadaye anakutrahia na yeye anakia kumaliza. Hautajua sababu ni rafiki yako. Na ile unafiki ndio inajaa katika makanisa. Wakati mwenzako anapoimba vizuri, wakati mwenzako anapofanya kazi vizuri, unamfurahia mbele yake, unamwambia dada, ulinijenga. Mesa anatoka, unasema wewe ndio unanikula place hapa na kuonesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na watu wengi sana wataenda jehanamu kwa sababu ya unafiki. Lakini kama tunataka kuingia kule mbinguni, tuondoe kwanza kitu inaitwa unafiki katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe kwanza na upendo, upendo unaofaa. Hata ufanye huduma gani, kama ndani yako hakuna Kristo. Tusome kitabu cha Wakorintho sura 13. Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wake wa kwanza hadi 6. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uingie hapa uanze kutabiri, uanze kurukaruka, uanze kusema kwa lugha za wanadamu na za malaika, ujazwe hapa mpaka watu wote washangae, useme na malugha zenyewe una kibure. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama hauna upendo ni nini? Ni zero. Mungu anakonte zero, anakupatia bure sababu unakosewa na upendo. Lakini kama ndani yako mnajawa na upendo, hapo ndipo Mungu atakontea ile kazi yako kama vile unatumika. Aseme nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu, nimekuwa kama shaba iliyao na upate uvumao. Na tena wanasema seme tena, nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Biblia ndio iko nasema. Hii inaonyesha thamani ya upendo katika maisha ya Mkristo. Inaonyesha ya kwamba hakuna huduma yenye iko rekodi mbele za Mungu kama mwenye iko naifanya hana upendo ndani yake. Hata ujazwe sana, kama ndani yako hamna upendo, Mungu anakotea zero. Lakini kama unaishi na upendo, hapo ndipo uko unajitayarishia kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaanzia kuine ine ya ile neno inasema upendo huvumilia. Hapo wanaanza kusema sasa karakteri za upendo. Utajua ae mtu ambaye anafanyaka nini? Anavumilia. Yesu alipotupenda akatuvumilia kwanza katika yale tulipo ndani, alafu akatuokoa. Uvumilivu ambao huwa katika upendo haiko uvumilivu wa kuacha mtu katika makosa. Unaona mtu yuko katika dhambi, unaona mtu yuko katika njia zibaya, unasema sasa mimi namvumilia, unamwacha aendelee katika zile njia mbaya. Pale hauna upendo. Uvumilivu wanasema hapa, wakati unamuona katika ile njia mbaya, useme kwamba vile mimi nakuona hapa na urafiki wangu mimi naona isha na mimi nakuchukia. Endelea tu kumpenda kama vile rafiki yako, lakini uvumilie yale anayofanya katika kumshauria na katika kumuonesha njia inayofaa itakayomtosha katika yale maovu na kumpeleka katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika yote na katika shida na katika magumu na katika matatizo, hata kama kuna wale ambao hawaifanyaki. Bwana Yesu atusaidie sana. Mko nafanya angalisho kulapalapa tu hapa mbele ya Mungu na mbele ya watu. Itakaka tokea mumoa shida na ndio wengine watapataka funzo kutokea kwa ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nikupatie mfano ulio hai wa ile uvumilivu. Unaona huyu mzee mwenyewe unaona hapa ni baba yangu. Alikuwa mpagani sana. Usimuone tena nikala kwa madhabahu leo ni kwa neema ya Bwana. Sema tu amen. Alikuwa tu mpagani sana, maana mkunywa pombe mwa wa ajabu, na vitu mingi mingi tu sana. Lakini Yesu naye akamlogota kuyalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja akasema mara wanapima huyu mama nione hii kanisa nendaka amo inanifunzaka nini. Akaongea akajifanyisha sasa tu mwanalewa sasa ndio ile matekniki yote ya kupiga mawiti. Hakuna venye anasahau. Akakanyaga kanyaga matope, akafanya sasa tu mwanalewa yuko napiga piga ile mawiti yake. Akaingia mnyumba, basi atandika kitanda wote mweupe, akaenda katia ile migulu ya matope kwa ile kitanda, kwa ile madrape ya mweupe. Iko tu napima na sasa Yesu analala tu kusudi asikie tu yenyewe maneno itatoka mkinywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mimi alipoambia bwana tu uvumilivu. Ingekuwa mwingine mama angeanza sema, "Eh ma, unajionyesha kabisa. Unataka pepo ya makwenu, unakeleta chumba yangu. Aujue mie sitaki na mtu sana mie." Anasema na vidole, anasema hapana. Ile pepo ya makwenu na mizimu ya makwenu Lakini mara kaja akasema tu bo, mimi ndo nilijiletea. Akatosha vile viatu vyote iko pale tu, anacheza sema yuko na ngoroma, kumbe hamna. Iko tunapima uvumilivu. Anatosha viatu anaenda na visukula asubuhi, anakamata madraba anazifula tu tena pia hata hangaika. Ila uvumilivu ikafanya mzee anatoka kule kwenye alikuwa anasema hata tu niende nione kwenye huku mere anaingilia kwenye wanafunzi wake. Uvumilivu kama na hiyo. Lakini wewe unapenda mume wako aokoke na wewe ndio unamrudisha nyuma. Sasa unapenda aokoke, anaangalia kwanza matabia zako huko kwenye unaokoka, anasema kule hakuna kitu. Omo tu niwakie huku kuzambi kwenye niko. Huku yanaenda kule, mbona habadiliki? Mbona anaendelea kuleta tu madhara na upumbavu katika nyumba? Lakini wakati unaonyesha uvumilivu unaweza kumkokota na kumleta kwa Yesu. Mibona naimba sema mahubiri na nyimbo havitatosha kuleta watu kwa Yesu, lakini pia tabia na mwenendo wetu inaweza kukokota wengine kutoka katika dhambi na kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia upendo ambao alikuwa nao ikamanifeste uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia ile karibu yako, jifunze kuvumilia. Biblia inasema ya kwamba upendo hufadhili, hauhusudu, hautakabari, haujivuni. Mtu ambaye yuko na upendo ndani mwake ni mtu ambaye hana majivuno. Kwa sababu gani? Wakati unapopenda jirani yako ni kusema ya kwamba unamuona bora kuliko wewe. Hata uko waona bora tu yeye ndio wa kukushinda, unamuona bora kuliko wewe, unamuona wa valere sana katika maisha yako. Na wakati unaona mwingine bora kuliko wewe, hautajiinua, utakuwa mtu wa kushuka. Unajua wakati Yesu alipokuja hakujiinua, hakukuwa mtu wa kujiinua sana. Sababu angekuwa mtu wa kujiinua angekuwa na masifa moja ya ajabu, lakini alikuwa mtu wa kushuka. Mpaka inakuwa wakati mwana anaosha wanafunzi miguu, Petro anapenda katale, anasema fanya tu hivi. Unajua kwa sababu gani? Sababu mwenye anataka kuinuliwa lazima ajishushe kwanza, lakini mwenye anataka kushushwa ajiinue. Kama unataka Mungu akushushe, jiinue tu.